Yo, dakika chache baada ya kumalizika kwa Mtibwa Sukari na mchezo wa Simba, nimepita mtaani na kuzungumza na baadhi ya wadau wawili watatu wakizungumzia mchezo ambao umepigwa hivi karibuni, na tunasubiria mchezo kati ya Yanga African pamoja na Mbeya City.
Papa John Raphael Bocco
Tumezungumza na baadhi ya mashabiki wa Mbeya City.
nahodha
Baada ya matokeo leo unajisikiaje mdau wa?
Najisikia vizuri kwa sababu tumeshinda. Kwa furaha yangu mimi ni ushindi. Tumepoteza mechi mbili, lakini ni kwamba ni emotion tu za mashabiki walikuwa wanaibeza sana Simba, lakini mimi nilikwambia toka hapo awali kwamba Simba tupo vizuri, bado mpira wetu unaonekana. Nimeshukuru sana wachezaji leo walijipanga na psychologically nimeona kabisa walijipanga kwamba wamecheza kujituma, tofauti na mechi zilizopita nne ambazo tumeshinda kwa ushindi mgumu.
Na vipi kuhusu masuala ya mitandao ya kijamii kama ulivyokuwa unaona, kuna baadhi ya watu walikuwa na doubt kuhusu kocha, wanatamani aondoka hata kesho hata saizi kutokana na mfumo wa Simba inavyocheza kwa wakati kama huu hapa. Na wewe unasemaje, unazungumziaje kuhusu hilo swala kocha Lini?
Mimi nahisi kocha wetu ni mzuri, lakini nilichoona kwamba tatizo letu ni moja tu, tunacheza na emotion zetu kwamba tuna mashabiki wengi wanakuwa na hasira, wanakuwa na nini, lakini mitandao ya kijamii ipo kwa ajili ya kutuelimisha kwamba Kakolanya alikuwa yupo kwenye mchezo tukamsifia, lakini Manula akawa anaanza nje, bado watu wakawa wanaanzia nini pressure kwamba kwa nini, kutokana kwamba amecheza mechi sita Kakolanya karibu karuhusu goli nyingi sana. Kwa hiyo kidogo ilikuwa ni shida, lakini kocha ni mzuri. Mwalimu anapofika anakuwa na mifumo mipya, mwalimu anapofika anakuwa na target zake. Target sio kwamba zilifeli, tulifanya vizuri, lakini target zilikuwa tu ni hafifu. Lakini naweza nikaambia kwamba mashabiki wa Simba tumwangalie Haji Manara alisemaje kwamba kila timu inafungwa kwa wakati gani. Kwa kocha nahisi alikuwa ni katika kutengeneza timu yake. Kocha yupo vizuri, tumwangalie anatupeleka wapi.
Na una imani ya kwamba mtachukua kombe mara tatu mfululizo? Maana kwa mchezo mnaocheza saizi, kila timu inayokuja saizi mbele yenu inawakamia na inacheza mpira mzuri. Kuna wakati mwingine hata position nadhani inafika stage mnazidiwa. Wewe unaonaje kuhusu ili kwamba msimu huu mnaweza mkachukua ubingwa? Maana kuna watu wako nyuma yenu nao wana speed ile ile. Yanga ukiangalia vizuri saizi wameshajitengenezea kikosi ambacho kinakuwa naweka ushindi 90%, na wahofii ambao wako nyuma yako kama Yanga na Azam pia.
Ukianza kuangalia tumecheza mechi ngapi? Nadhani unajua ni 21 kama sio 22. Tuna alama zetu 53. Kwa ushindi kwetu ni lazima na kuchukua kombe sisi ni lazima. Kwa sababu ukianza kuangalia tuna goli nyingi, ukitoa zile za kufungwa na kufunga tuna goli hadi 34 sasa hizi. Kwa tupo pazuri kwamba pointi tunaongoza, lakini magoli bado yanatubeba. Kwa ushindi ni kwetu ni lazima na tutachukua miaka na miaka kombe hili.
Una uhakika na hilo? Manake wenzako na wako vizuri kwa wakati kama huu.
Nina uhakika kwa sababu naona jinsi Simba inavyocheza, naona Azam inavyocheza, naona Mtibwa inavyocheza, naona hata Yanga inavyocheza. Kwa hiyo nina uhakika kabisa Simba tunachukua ubingwa hivyo Mara tatu mfululizo.
Mara tatu mfululizo. Asante sana.
Asante.
Ikaekwa na John Raphael Bocco Papa HD.
Baada ya ushindi wa goli tatu na hapo nyuma mlipoteza morali. Kwa leo wewe unajisikiaje baada ya kushinda goli tatu hizo?
Yaani najisikia vizuri mno. Yaani unavyoniona hivi. Yaani mpaka moyo yani umefurahi umepita kiasi yani.
Wewe ni Simba kweli maana umevaa jezi ambayo
Simba mnyama wewe. We, ni Simba akifungwa tunashangaa unajua. Na ndio maana tunaumia. Umeona? Yaani Simba akifungwa tunaumia sana, lakini sasa saa hizi naona tumesharudi.
Na una imani na kocha kwa wakati huu?
Bado sijamuelewa vizuri lakini
Iko unaniaminisha kwamba wachezaji wamejituma kati ya uwezo wao pasipokuwa na mbinu za kocha
Wamejituma sana. Si umeona mambo Wewe wamesema, hujamsikia Dilunga amesema wewe? Eh? Dilunga amesema amemaliza mambo yote pale. Eh?
Asante kwa hiyo.
Asante wewe, yani mnyama wewe, wacha aitwe mnyama tu wewe sio wewe.
Leo na imani ya kuwa umeangalia mchezo kati ya Mtibwa pamoja na Simba Sport, na Simba leo imeshinda kwa goli 3-0, na ukiangalia leo ni Mbeya City sio? Na baadaye mnacheza na Yanga, unategemea kuwafunga Yanga? Maana nao wataingia kwa hasira kwa ajili ya kurekebisha juu ya hili, yani kuwakimbizia wale ambao wako mbele yao.
Mimi uhakika upo kwa sababu Yanga pale hamna timu, ila kelele nyingi magazetini, kwenye vyombo vya habari, ukiangalia hata waandishi wa habari wako upande kule, umeona. Lakini kufa lazima wafe tu, watake wasitake, kufa lazima wafe. Kimoja tu kinawatosha.
Kimoja tu.
Kimoja tu kinawatosha, wanarudi kwao wananuna, ila anachowaomba tu wakifungwa wasirudi kwao wakaenda wakapiga watoto zao sijui wake zao, kwa sababu eti wamefungwa na Mbeya City. Warudi tu, mtoto akimwomba hela shule ampe, sio kupiga kelele nini aanze kumchapa. Ndo nachoomba tu mimi, ila hakika hiki kimoja tu.
Kimoja tu.
Kimoja.
Una imani na chama lako kwa sababu tukiangalia iko nafasi tatu za chini, na unaamini kwamba unaweza mkapandisha juu leo au inakuwaje?
Si timu inapanda, sema watu walioletwa pale walikuja kwa figisu tu kwamba Mbeya City ishuke, umeona. Lakini tunachojua na imani na kocha na imani na kikosi, timu itafika, tutaperform, tutaenda mbele, umeona. Hilo tu, waamini wana Mbeya wote wanaoipenda Mbeya City, waamini hilo, timu itasonga mwakani. Nipe hofu kwa sababu nini? Pale tulipo sisi, mimi najua timu zinazoshuka ni hizi tatu ndo zinazoshuka. Hizi zingine tatu ndo zinaenda kupambana na timu ya daraja la kwanza kule, umeona. Hata sisi tunachotaka sisi angalau tuwe kuanzia nafasi ya kuanzia 14, umeona, au 15, 14 kuja huku juu. Hatuna tabu. Wale kule daraja la kwanza tutawafunga tu. Yaani ndo hilo. Tutafika tu. Waamini wana Mbeya, mimi na imani na hiyo.
Okay, shukrani.
Nashukuru.